Anasema amedanganya serikali, hakulipa kodi. Je, ile sehemu ambayo hakulipa anaweza kuitoa kwa ajili ya shughuli nyingine? Kwanza nilizungumzia la kodi kwa ujumla. Watu kama kina Said Shirazi Ayatullah Almarji wamezungumza sana kuhusu wasiokuwa Waislamu kuishi nchi si za Kiislamu, hasa za Kimagharibi. Je, wanalazimika kutekeleza sheria za nchi zile? Zile sheria za jumla yani. Anasema ni lazima. Lazima. Maana yake vipi? Naam. Yaani unapokwenda sasa tunafafanua. Tunazungumza sheria zile za jumla. Yaani wewe lazima uingie katika nchi ya watu na passport. Unaweza ukasema kwamba madhali sio ya Kiislamu, natafuta namna yote tu niingie. Unapoishi ndani ya nchi ile, si kuna sheria? Ukiwa barabarani, ukiwa katika maeneo ya umma, ukiwa yani zile sheria za jumla ndani ya nchi ile, madhali umekwenda, unatakiwa uishi uzitekeleze. Mpaka watu tumeelewana. Kama kuna maeneo, kwa sababu wewe ukisafiri tu, utake usitake, lazima ulipe kodi, eh? Si kuna tiketi, tiketi ina fungu la kodi, sio? Ukiingia hoteli ukala, yani kuna vitu vingine utake usitake unavifanya. Ukiingia ukanunua kitu chochote umelipa kodi tayari, kwa sababu kuna kodi iko ndani ya kile unachokinunua. Kwa hiyo kuna vitu huepuki, lazima utakuwa umeifanya. Alafu suala la kulipa kodi lenyewe likoje? Unajua zama za Nabii Isa alayhi salam kulikuwa kuna siasa chafu. Walipoona huyu mtu mzuri anakubalika na watu na anapata wafuasi, fitna zikaanza. Katika fitna alizofanyiwa Nabii Isa, alifanyiwa fitna ya kwamba huyu anapinga nini? Ulipaji kodi. Anapinga masala ya kulipa kodi kwa dola. Tumesema dola ya Kirumi ilikubali Ukristo mwaka 315. Kabla ya hapo hapakuwa na urafiki hivyo. Sasa alipofatwa yeye na vibaraka wa serikali kwamba eti wewe unakataza watu wasitoe kodi, ndio ule msemo unaojua ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Asli ya msemo ule ni kutaka kuambia pale pa Kaisari mpeni na yale ya Mungu mpeni, kwamba mimi siko dhidi ya dola. Tuko sawa? Kinachotolewa kwenda serikalini hata kama hakifiki chote kwa matarajio yetu kwa watu wa chini, lakini si ndicho kinachotengeneza barabara, ndicho kinacholipa walimu shule, madaktari hospitalini. Huo ndio ukweli, usalama. Sasa wewe utajenga hoja yako kwamba lakini bwana tunatoa nyingi hawapewi. Hiyo ni hoja namba 2. Lakini namba 1 ni kwamba si ndicho kinachokwenda. Kama kuna binadamu anaingia katikati anakipunguza, ni yule binadamu, lakini kimsingi ni kwa ajili ya huduma za kijamii. Kwa hivyo unapozikwepa, kwanza unatakiwa useme kwamba ninapoacha kutoa pesa kwa ajili ya barabara inakuwaje? Yaani swala lako liwe hivyo, kodi ibadilishe, useme hela za barabara, hela za elimu, hela za afya. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Sasa Kiislamu, ukiwa wewe ni mfanyabiashara, zile kodi utakazotoa ziingize katika matumizi pia. Yani hutotoa khumsi na kodi. Khumsi inatolewa katika faida. Ushatoa gharama zako zote, kilichobaki ni milioni 100. Zile gharama zako zote ulizozitoa, inatakiwa kodi iwe ni miongoni mwa gharama zilizotolewa. Umenielewa? Kile kinachobaki safi ndio safi cha khumsi, lakini kodi utaitoa, kwa sababu kodi ile hatimaye kuna sehemu, yani kuna mwananchi wa Tanzania anaweza kusimama anasema mimi sijawahi kusaidiwa na kodi tangu nimezaliwa. Huwezi kusema. Sisi tunaishi kwa amani kwa sababu ya kulipwa askari. Tunatembea kwenye mabarabara kwa sababu ya serikali imejenga, ushaona? Kwa hivyo kukwepa kodi haifai. Na sisemi kwa sababu kamera iko mbele yangu. Mkweli haifai.